Karibu katika masomo ya KESHA la ASUBUHI, Jumapili ya tarehe 31 mwezi wa 8. Somo linasema MWOKOZI ALIYESURUBIWA AKAFUFUKA.
Kwa jina lako nitainua mikono yangu na kinywa changu kitasifu kwa midomo ya furaha. Maana kwangu umekuwa msaada wa karibu, mwamba wangu, ngome yangu.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 17 fungu la 22 na 23, maandiko matakatifu yanasema, Bwana Mungu asema hivi, mimi nami nitakitwaa kilele kirefu cha mwerezi na kukipandikiza mahali, na katika vitawi vyake vilivyo juu nitatwaa kitawi kimoja kilicho chororo, nami nitakipanda juu ya mlima mrefu ulioinuka sana. Nitakipanda, nacho kitatoa matawi na kuzaa matunda, nao utakuwa mwerezi mzuri. Tuombe. Utukuzwe Mungu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa nafasi nyingine tena hii ya uhai. Masaha ya Bwana na kualika ukapate kuwa nasi mwanzo hata ule mwisho. Kwa jina lako Yesu, amen.
Kwenye malango nitakaposimama, masumbufu huzuni zimepita. Sauti ya Bwana, vyema mtumwa mwema, nzuri ya ajabu itasikika.
Ilikuwa ni kwa kusudi la ulimwengu wa mbinguni kuweza kuona masharti ya agano la ukombozi kwamba Yesu alichukua adhabu kwa niaba ya jamii iliyoanguka. Kiti cha enzi cha haki lazima kiweko salama milele na milele. Kwa kafara ambayo Kristo alikuwa anakaribia kuitoa, mashaka yote yatakuwa yameondolewa milele na jamii ya wanadamu ingeokolewa kama wangerudi katika utii wao. Ni Yesu pekee ambaye angerejesha heshima kwa serikali ya Mungu. Msalaba wa Yesu pale Kalvari ungeangaliwa na ulimwengu usioanguka na ulimwengu wa mbinguni na mawakala wa shetani na jamii iliyoanguka, na kila mdomo ungezuiliwa. Katika kutekeleza kafara yake isiyo na kifani, Yesu angeinua na kuitukuza sheria. Angeifanya tabia tukufu ya serikali ya Mungu ijulikane, ambayo isingeweza kubadilishwa kwa namna yoyote ile, ili kumfikia mwanadamu katika hali yake ya dhambi. Ni nani awezaye kuelezea mandhari ya mwisho ya maisha ya Yesu duniani, majaribu yake katika ukumbi wa hukumu na kusulubishwa kwake? Ni nani aliyeshuhudia mandhari haya? Ni ulimwengu wa mbinguni, Mungu Baba, Shetani na malaika zake. Matukio ya ajabu yaliyotokea katika kusalitiwa kwa Kristo, katika jaribio la kudhihakiwa kwake, washitaki wake hawakupata kitu chochote ambacho kingemthibitisha kuwa mkosaji. Pilato alitangaza mara tatu, mimi sioni hatia yoyote kwake. Hata hivyo, aliamuru Yesu apigwe mijeledi na kisha akamtoa ili apatwe na kifo cha kikatili sana kuweza kufikiriwa. Mandhari ya kutisha ya kusulubishwa yalifunua kile ambacho wanadamu wanaweza kufanya wanapokuwa chini ya utawala wa Shetani. Yalifunua vile matokeo yanavyoweza kuwa ikiwa Shetani angetawala ulimwengu. Wale walioshuhudia ghasia hizi kamwe hawakusahau picha iliyowekwa akilini mwao. Wengi waliongoka na waliwaambia wengine juu ya mandhari ya kutisha walioiona. Wengi ambao walisikia taarifa za kifo cha Yesu waliongoka na walianza kuyachunguza maandiko. Hivyo ndivyo yalivyotimizwa maneno, ndivyo atakavyowasitusha mataifa wengi. Bwana Mungu asema hivi, mimi nami nitakitwaa kilele kirefu cha mwerezi na kukipandikiza mahali, na katika vitawi vyake vilivyo juu nitatoa kitawi kimoja kilicho chororo, nami nitakipanda juu ya mlima mrefu ulioinuka sana, juu ya mlima wa mahali palipoinuka pa Israeli nitakipanda, nao utakuwa mwerezi mzuri, na chini yake watakaa ndege wa kila namna ya mbawa, katika uvuli wa matawi yake watakaa.
Kristo alikuwa tawi hili, tawi la juu sana la kilele kirefu cha mwerezi. Alikuwa ni mmea uliokusudiwa na Bwana Mungu aliye hai, na atubariki sote. Tuombe. Utukuzwe Mungu wa mbinguni, kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa tafakari hizi njema za asubuhi hii Bwana. Masomo haya Bwana yakatujenge na kutuimarisha kiroho. Tunapoianza siku hii njema Bwana, ukapate kuwa nasi. Katukumbushe kukuinua juu juu zaidi, maana ukiinuliwa wewe, matatizo na maisha yetu yote yanakuwa na amani. Asante kwa kuwa umesikia na utatenda, kwa jina lako Yesu, amen.
Na tusonge, kuna zawadi mwishoni mwa safari. Tutakapofunguliwa, tuingie mbinguni.
Tukifika mbinguni, itakuwa furaha halisi.
Mbinguni juu,
Tukimwona Yesu, sote tutashangilia.